Atumia twĩhiraga nĩkĩ? Hihi twĩhũthagia nĩkĩ? Na nĩguo tũrĩ andũ a bata. Tumia twĩ mbere. Thank you, Your Excellency, our Governor, our First Lady, our Deputy Governor, my colleagues, chief officers, our partners, na atumia othe. God is good and all the time. At least nisalimie nisikie vizuri. Asante. Najua kila mmoja ananijua, naitwa Purity Kendi Gitonga. Kwanza kabisa, Governor, umenifurahisha sana kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye huwa anasikiza kila jambo ambalo anasema, na wakati alikuwa anaomba kura alikuwa anasema nitahakikisha nimetoa kina mama migongo kwa mitungi kwa migongo, na si imetimia? Si tumpigie makofi jamani, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule anasema na kutenda, kwa sababu hata kama bado kuna tanks, waziri hako hapa labda atawaambia zaidi. Nimeona mashini zikizunguka zikichimbua visima, na ile maji pia itaweza kutusaidia kufanya kazi nyingi. Kina mama ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, wa jamii zetu, si ni ukweli? Ndio maana ukiwa nyumbani, ukiwa mama, mtoto akiwa mzuri ni wa nani? Ni wa baba. In case mtoto aanze kuwa mtukutu kidogo, anakuwa wa nani? Kwa sababu mama ndiye caregiver, na ndio maana mama anafaa kupewa attention yote. Ukikuja kwa family values, kuheshimika kwa familia, ni nani anafanya familia iheshimike? Kwa hivyo kina mama ndio wanaweza wakafanya boma zikasimama. Vile vile ukikuja kwa mambo ya health matters, women are the great promoters, kwa sababu ukiwa mama usafi kila kitu, hata hospitali zetu unakuta bado magonjwa imepungua. Kwa hivyo mama ndiye kila kitu, na asante sana gavana wetu kwa kuhakikisha umeshikilia kina mama, na hiyo ndio furaha yangu kubwa. Kwa sababu ya muda, kuna mengi tukiongea, lakini hatutaongea sana. Nitamalizia hapo, na pia kwa ruhusa ya gavana wetu, kwa sababu gavana, umesikia hawa wamama tulikuwa na wao wengi, hata nawajua jina kwa jina. Nataka kusema asanti na nishukuru gavana wetu sana. Huyu mumuombee kila wakati, kwa sababu mlichukua kiongozi ambaye anajali viongozi wengine. Mungu awabariki na watende mema. Asante.
Asante.